Naam, baada ya kuwa na tetesi mbalimbali za uongo ambazo zimetrend katika mitandao ya social media hususan katika masuala ya usajili, niko hapa mtangazaji wako kabisa kutoka Africa Media kukupatia tetesi za kweli na za ndani kabisa hususan katika masuala ya usajili. Na kama picha unavyoiona hapo juu inamuonesha Fiston Kalala Mayele, nyota mshambuliaji wa Young Africans, huku ukionyeshwa na uongozi wa usajili wa timu ya RS Berkane. Na uongozi wa usajili wa RS Berkane uko mbioni kabisa kuwania nyota huyu mshambuliaji wa Young Africans kwa kutoa dau kubwa kabisa katika klabu ya Yanga ili waweze kuachia mshambuliaji huyu. Na tetesi zingine zinamuhusu beki aliyedumu kwa miaka 5 katika klabu ya Simba ambaye alitokea Azam mwaka 2017 kama mchezaji huru akajiunga katika klabu hiyo, na Simba sasa wako mbioni kumaliza mkataba naye mwishoni mwa msimu huu akifahamika kwa jina la Edward Erasto Nyoni. Na tetesi zingine kabisa zinamuhusu huyu mshambuliaji wa Orlando Pirates akifahamika kwa jina la Kwame Peprah ambaye Simba wako mbioni kuwania vikali saini yake kuipata kabisa na kuweza kuja kukipiga, lakini si klabu yake ya Orlando Pirates imewapa masharti Simba Sports kwamba kama wataweza kupata saini ya mchezaji huyu wanatakiwa wafanye mabadilishano na beki wao wakati ambaye akifahamika kwa jina la Inonga Baka. Je, Simba Sports Clubs itaweza kufanya hivyo na kulipia kiasi cha shilingi milioni 608 ili kuweza kupata saini ya nyota huyu ambaye anakipiga vyema kabisa katika klabu yake ya Orlando Pirates? Subscribe.